Kaa vibaya mpaka 2030 kwa sababu nisikufiche. Wakina Engineer Hersi wale watoto wa mjini, umeshanielewa? Wakina GSM wale ni Waarabu ndugu yangu, wale hawahesabii hela mfukoni, umeshanielewa? Wale wanaweka fungu, wanaweka fungu, umeshanielewa? Hawahesabii hela mfukoni, umeshanielewa? Ni siku
Mzalamu yupo
ya panga pangua ni Man City anachukua treble, hamtaki. Tumempiga Monastiri, tumempiga Bamako, tumempiga TP Mazembe. TP Mazembe bingwa wa Afrika, Champions mara kabisa. Za nje ndani. Hilo lazima ulijue. Tumempiga nje, nje ndani, umeshanielewa? Ni historia, hajawahi kutokea hata kwa bahati mbaya. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndapo kwa Mkapa kwa bahati mbaya hajawahi kutokea. Watu wanasema TP Mazembe mbovu zui na nini. Sasa mbovu wewe umewahi kumbatisha lini huyo mbovu? Amekuja hapa siku ya Msimba, mnasema nini? Siku ya Msimbazi sijui mnasemaga nini? Simarei wamevurugwa hapa hapa kwa Mkapa, umeshanielewa? Sisi mwaka huu tumejikataa blaza. Tumesema hivi, of course tumetolewa kwenye kafu, si ndivyo? Champions, si ndivyo? Tumekuja Confederation. Mama Samia kae mkao wa kura. Tunaleta kombe blaza. Hifadhi haya maneno. Save kabisa. Naongea kwa kujiamini, si bahatishi. Umeshanielewa? Si bahatishi.
Sasa tuna sisi tukuletee maswali kidogo, sawa? Kwamba mna kila kitu mmekifuata msimu huu, au sio bwana? Lakini msimu huu hamjamfunga mtani.
Sasa ndugu yangu, unajua muda mwingine unaangalia kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa tunaangalia sasa kwamba sasa hawa watu sasa ndugu yangu mpaka leo miaka tukasema sasa hii watu kwa sababu lengo kubwa, si ndivyo?
Nusu hao.
Mangungu alisema hivi, jamani, lengo kubwa la Simba msimu huu ni kuhakikisha tunampiga nani? Yanga. Sio kuchukua ubingwa, sio kuchukua FA, sio kuchukua kafu, ni kumpiga nani? Kumpiga Yanga. Wamefanikiwa, tunawapa hongera na wapigia mmefanikiwa, si ndivyo? Lakini nawahakikishia kwamba kazi haijafanyaje? Haijaisha. Si mmemfunga Yanga? Ndio lengo la haya mashindano ni kumfunga. Basi na sisi jamani, basi tuseme tunamfunga Simba basi mwakani tusichukue ubingwa basi kama ndio hivyo. Lengo la haya mashindano, usitetemeke. Lengo la haya mashindano ni kuchukua ligi kuu, ni kuchukua FA, ni kuchukua ngao, na kuchukua mpaka hapa tuko nusu finali.
Bado tunayo timu yetu. Na kile kilichotokea imekuwa fundisho kwa viongozi wetu
Nyasi wala tufanye chochote.
maboresho,
Inonga alitetemeka kifaduro.
na watafanya maboresho makubwa kabisa
Hivi nini kile wana karudi wanapiga simu bila kustukia sio
kucheza Super League
hivi. Ndugu yangu, haya mashindano tunacheza kwa lengo hili moja, ni kushinda, ni kutinga. Ball possession ukiongoza hazina umuhimu wowote. Haya mashindano lengo kubwa, ndio maana ile siku Nabi kipindi cha kwanza aliingia kwa kufanya nini? Kwa kudefense, kwamba jamani, sasa hivi hawa watu hatuwajui, tuingie kwa kufanyaje? Kwa kujihami. Umeshanielewa? Ili kipindi cha pili tufungue nini? Tufungue booster, kwa sababu tunajua kabisa hawa tunashasoma ni watu wa namna gani. Ndio maana kipindi cha pili tunamtoa Aziz Ki, tunamleta Shwaboi na Mudathiri, si ndivyo? Tunamtoa Bangala, tunamtoa na Bangala. Si uliona?
Nimeona, lakini ambacho nataka tuambie pia, wazee wanasema wao mbona kitambo 93 wamecheza finali, yani
kwenye njia ya penalti. Ina maana tofauti na Simba zile zilizopita, katika aggregate tunaondoka mapema. Kwa hiyo jinsi
Sisi sio kelele ndugu yangu.
wa kuboresha mashabiki, tunaitaka Simba ambayo kila mchezaji akiamka, labda anaamka Chama asubuhi,
finali 93.
Wata nini ndugu yangu?
kila mchezaji
Hatujafika sisi huko kwa. Sasa wasubiri zote tutakayoweza. Swali
kuna pesa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ndio tunapaa kwenye
ndugu, sasa hivi tunaongea kwa fact. Nimeshakwambia mimi ni mwananchi wasomi, Yanga ni wasomi, tunaongea fact. Tunaangalia, kwa hebu twende kwa uhalisia. Tunaangalia Yanga hii jinsi ilivyo, si ndivyo? Jinsi inavyocheza. Umeshanielewa? Mpaka saa hizi. Kwa wewe mwenyewe kwa akili haraka haraka. Mimi nasema hivi, nikimtoa Msauzi, Yanga analeta kombe kwa sababu Aseki na wale wa Algeria nimwangalia juzi kwenye mchezo wao jinsi wanavyocheza. Nikasema hivi hawa watu hivi huko akicheza Bernard Morrison pale, Aziz Ki pale, Mayele huko. Yaani nikawa naangalia kwa haraka haraka, nikaona mimi mpaka sasa ndugu yangu, mimi usiku nikiamka tu nalala njozi naamka na jamani ubingwa. Yaani naona kama niko na nasema hivi, ubingwa tukiuleta kwa sababu na uhakika sio tukiuleta, tunaleta. Tukiuleta Msimbazi pale tutakaa masaa 7, tutahakikisha kila mwana Msimbazi anagusa ile kombe. Tunaanza na Kibu Denis ambaye anasema alitufunga. Wakina Otala msiwafukuze. Wakina Otala msiwafukuze, muache pale, kila mtu aguse kombe. Kila mtu afanyeje? Aguse kombe. Otala aguse kombe, Sawadogo aguse kombe, sio hao na kabenchi wakina Akpani, sio watoe kule UEFA warudishe, waguse wote kombe, watoe mikosi kwa sababu ishakuwa nuksi. Kila mwaka mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Haya, onyesha amechoma nusu nani nyasi kule Sauzi. Mwaka huu sasa tuchome nyasi, tunawapiga wale marumo, atakayejipendekeza kati ya Seki au wale wa Algeria Tutakutana. Sasa amesema haya mashindano mnacheza nje ndani.
Tulishindwa kwa wakubwa.
Wakubwa tulishinda. Sawa, tunapiga hatua. Wanasema hivi mtoto sio wenyewe, wanasema hivi ni wa kimataifa Champions League. Tunasema mtoto anavyokuwa, si ndivyo? Tumesema hivi huko tumefanya nini? Tumenyanyuka, tumeteleza, si ndivyo? Umeshanielewa? Sasa hizi kila kitu ni step, si ndivyo? Kila kitu ni nini? Ni step. Tumenyanyuka. Tuliteleza, tumenyanyuka. Tulivyonyanyuka tunaleta na kombe. Hoja saa hizi ndugu yangu nisikufiche. Hoja saa hizi unajua hizi kelele zote Simba hii nini ndio kichaka chao kimataifa.